Marakwet, zaidi ya nyumba 100 zimeripotiwa kuteketezwa huku mamia ya wakazi wakiachwa bila makao katika kaunti hiyo, katika eneo moja la kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet. Hii ni baada ya koo mbili kudai kumiliki kipande cha ardhi kinachomilikiwa na jamii moja inayoishi baina ya koo hizo. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Jinsi vifaranga hawa wanavyotafuta vyakula kwa mgeni yoyote, si rahisi kudhani kuwa kiwewe kiko hapa, lakini jinsi unavyopiga darubini na kutembea mita chache ndivyo utakavyokubali kuwa hali si hali. Afisa huyu wa polisi anafukua mabaki ya nyumba hii, ishara tosha ya chuki na uhasama baina ya koo mbili zinazoishi hapa. Inadaiwa wanaoishi katikati ya koo hizi mbili sasa wamejipata matatani baada ya koo hizo kudai umiliki wa kipande hicho cha ardhi, huku kila mmoja akiamua kuchoma makazi yao na kuwafurusha.
Tumekimbilia kwa majirani, naye kuishi kwa majirani imekuwa shida. Unaomba chakula ya watoto, mara unaomba manguo ya watoto, sababu manguo zimechomeka zote. Sasa hatuna namna yoyote kama wamama.
Wengine wanalala kwa mamawe huko, hatujui hata watoto wetu wengine wako wapi, kwa sababu vile tunatoroka tu watoto, kila mtu anaenda njia yake. Hata saa hii sasa tuko tunafikiria watoto wamefungua shule, tutafanya nini? Ndio hii vitabu imechomwa.
Utata huu wa ardhi sasa umesababisha wenyeji hawa kuishi kwa hofu, huku zaidi ya nyumba 100 kuteketezwa moto na mamia wakiachwa bila makao.
Ile kitu tamwambia serikali kama hiyo silaha bado iko, kumbe bado iko area hii, tafuteni vile nyinyi naweza kutoa hiyo silaha, alafu watoto ya watu akae amani.
Ni hali ambayo ilimlazimu mkuu wa idara ya usalama bonde la Ufa Osman Warfa kufika hapa na kufanya kikao na wakazi kujaribu kutuliza hali sawia na kutafuta mwafaka.
The government will recruit NPRs for them where necessary, on condition that all the illegal firearms are being held by the youth here zirudishwe. Just like the way it is happening in the North Rift. Let them register their firearms and in exchange we'll give them NPRs, National Police Reserve. We are willing to do that. But the first step has to come from them.
Warfa vilevile waliwataka wale ambao wanamiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha katika kituo cha polisi. Kulingana na wakazi, suluhu ya vita hivi ni mpaka kuwekwa.